Cherry Landira shekiwa vizuri sana, Mary Airo pembeni sasa, huku Vivian anaweka ndani, nafasi kwa Kenya, wanaweka ndani bao la kwanza, ilinyanyuliwa tu na Vivian Makhoha, mlinda mlango Feruze Mohamed akajikuta tu ule mpira kwenda kuokota ndani ya nyavu ama kwenye kamba. Kenya wanapata bao la kwanza dakika 13. Vivian Makhoha
First goal for Kenya national team scored by player jersey number 3,
Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Makosa ya Djibouti kucheza nyuma ya mpira yanawagharimu na
Makoha. Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 3 Vivian Makoha.
wanazembea kutafuta mpira mara wanapoupoteza. Hii inawasababisha waweze kutoka nje ya mchezo na kusababisha kufungwa.
pata kitu, mpira mwingine umeingizwa ndani, usiwi namna hii. Haya, wanaondoka sasa Kenya kwa mara nyingine tena, safari yao katika lango la Djibouti, wanakaa ndani, bao la pili. Jantrix Shikangwa anakwenda kuweka mpira katika kamba, ni bao la pili. Djibouti wamevumilia sana, dakika 11 hawakufungwa, wamekuja kufungwa mabao mawili dakika 2. Hii sasa ni athari kubwa.
Second goal for Kenya national team by player jersey number 10
Shikangwa anaambia wenzake tuko safi.
Tunaona ndani ya dakika 2 wanafungwa mabao mawili.
Gentrix Shikangwa. Goli la pili kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 10
Makosa aliyofanya golikipa baada ya kudaka mpira aliingia nao kiwanjani, jambo ambalo haliruhusiwi.
Hili ni goli la pili. Shikangwa alivyokwenda. Hii ni cross ambayo ilikuwa imewekwa na Mwanalima Jereko. Angalia ule mpira. Ulivuka ile line ya goal. Mwanalima huyo Jereko.
Na unaweza kuona namna ambavyo alichelewa kwenda kuchukua ule mpira, badala yake akachukua tayari ukiwa umeshavuka ile line ya goli.
Mshekwa ndani sasa huko. Pasi ya kisigino. Mwamuzi anasema defender kama anashangaa, bwana, ni mkwaju wa penalty huo bwana. Kwenda kushika ule mpira. Unaweza kuangalia marejeo ya picha. Mkwaju wa penalty. Kama anafunga inakuwa bao la tatu. Shikangwa anaweka ndani bao la tatu kwa Kenya. Kwenda kumtesa mlinda mlango namna ile. Mazer Fuad jezi nambari 14. Kwa ndani nafasi nyingine wanaweka kambani Kenya, bao la 4. Alikwenda kuweka mpira kambani mwenyewe kapteni Mwanalima Jereko. Mwanalima Jereko ameweka kambani bao la 4 kwa Kenya.
Goli la 4 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 2 Mwanalima Jereko.
Dakika 35 inakwenda kipindi hiki cha kwanza. Na tunaangalia ile mabadiliko kwa upande wa Djibouti.
Fourth goal for Kenya national team.
Mistake alifanya goalkeeper pamoja na defense line yake. Na nani huyu mwanadada huyu Fahima Ahmed. Angalia Fahima alivyorudisha ule mpira. Ameshindwa kutumia mwili Fahima. Mwanalima Jereko mwili wake mdogo mdogo tu, lakini Fahima Ahmed ana physique ya kutosha na mwili mkubwa, lakini ndio hivyo.
Dakika 2 zimeongezwa.
Jones kama wa Tanzania akionyesha kibao kile. Jereko, Bundi Janet cheka ndani kule kweka kambani, bao la tano. Bao la tano anakwenda kufunga Kenya. Alikwenda kutupia ule mpira katika kamba, bila shaka ni Janet Bundi. Janet Bundi Sodakta ndio amekwenda kufunga bao la tano akiwa amevaa jezi yake nambari 7 mgongoni. Janet
Unaweza kuona namna ambavyo Janet alikwenda na mpira akawapunguza na akaachia pasi ile.
Goli la 5 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 7.
Golikipa alikuwa amekwisha kutoka golini.
la Djibouti kwenda kurusha kule sasa. Pigwa kikoi, mtu kaunawa, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty.
Makosa.
Messi Airo anapiga penalty taratibu, mpira anaweka ndani, ile goli la sita kwa Kenya.
Apiga taratibu sana Messi Airo, pengine alikuwa anamwonea huruma tu mlinda mlango Feruzi Mohamed asijitupe.
Goli la 6 kwa timu ya taifa ya Kenya.
Kwenda kucheza sasa. Jericho shaika maji ndani huku nafasi. Anaweka ndani shuti ile, bao la 7. Hat-trick anakwenda kupiga Shikangwa Gentrix. Bila shaka mpira utakuwa kwake.
Goli la 7 kwa timu ya taifa ya
Kama
Feruzi
Kenya limefungwa na mchezaji jezi nambari 10.
nilivyokuambia Kidedea kwamba bado hawana umakini katika,
Gentrix Shikangwa kama Donis Daniel Menja. Hii ndio bao lile la 7. Haya.
na timu hii sasa wameamua kupitia upande, na unaweza kuona namna ambavyo moja ya makosa pia ambayo bado wanaendelea kuyafanya Djibouti,
Na kandani pro gonga na malizia na kandani. Bao la 8 kwa Kenya. Shikangwa leo amekwenda kufunga.
na wanakwenda kutafuta goli la 9 Kenya.
Ilikwenda kupigwa namna hiyo ikarudishiwa. Hii ndio goli ilikuwa la 8 lile.
Lao la ulinzi halina watu, wanaliacha wazi, wanaacha Kenya waweza kupita peke yao.
Shikangwa na kandani, nafasi kwa gonga, nafasi bado. Wanaweka kwenda kucheza, wanakataliwa, wanaondosha. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Hey, mwamuzi huruma hana. Hey.
Ni namna ambavyo alikwenda kumnawisha mpira ule, kwenda ukapiga ile ngozi ya goli, na baada ya kurudi kiwanjani akamnawisha mtu mmoja, akatafasiri kwamba wakati huo Messi tayari yuko pale kwa ajili ya kupiga ile penalty.
Messi Airo anakweka ndani piro la pale, bao la 9. Aisa Messi Airo amekuwa ni muungwana kweli kweli, hapeleki sana mbali katika lango lile. Na anapiga hat-trick, magoli mawili ikiwa ni mikwaju ya penalty kwa upande wake na moja kila mmoja.
Goli la 9 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 8 Messi Airo.
Kocha Mbaraka Sara na ndani sasa Lydia. Kichwa kinagongwa, nafasi kwa Kenya. Ameunao tena. Hey. Shikangwa ameenda kuuwai ule mpira sasa.
Basi
Hii sasa itakuwa sio hat-trick kwake, itakuwa 4 trick kama atafunga.
kwa katika eneo la hatari.
Jean Shikangwa anaweka ndani mpira wa bao la 10. Unatangaza bao la 10.
Goli la 10 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 10 Gentrix Shikangwa.
Bao la 10 wanakwenda kuweka Kenya. Bado akiwa anahamasisha tu wachezaji wenzake Feruzi Mohamed. Hapo ndo uzuri wake. Na mwalimu pia anawaambia jamani, mabao 10. Penalti ilipigwa kwa ufundi kweli kweli. Isa. Mwanalima Jereko. Mwanalima 11. Huyu Mwanalima Jereko pamoja na Shikangwa hataki kumpumzisha nani.
Goli la 11 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi namba 2 Mwandima Jereko.
Alright. Choka kweli kweli. Kweli pana. Chagongo kule sasa Rosi Ngosi. Ngosi. Jereko Mwanalima. Kashanyosha msuli moja kwa moja kandani. Feruzi Mohamed, hii sasa inaitwa utataka tu. Goli 12.
Goli la 12 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 2 Mwanalima Jereko.
Namba 2 mgongoni. Mwanalima Jereko ndo amefunga goli la 12.
Mwanalima Jereko, team captain wa Kenya, anazidi kuwaonesha kwamba sisi ni wakongwe, nyinyi ni watoto, karibuni.
Wakati huu dakika 3 zimeongezwa kukamilisha mchezo huu.
Ndio kwanza mnayaanza mashindano.
Dakika 3 za nyongeza.